Red Flower, ua jekundu. Simulizi yetu inaanzia asubuhi tulivu ambapo palikuwa na mvua kubwa ikinyesha ambayo ilianzia tokea usiku, hivyo ikawa inaendelea mpaka asubuhi. Katika nyumba moja nzuri na ya kifahari ambapo kutokana na mvua iliyoambatana na baridi kali iliyokuwa ikiendelea kunyesha, watu walikuwa wakizidi kuvuta mashuka, usingizi kukolea. Lakini mara ghafla kuna mwanamama mmoja ambaye alikuwa amelala na mume wake alishtuka kutoka usingizini. Mwanamama huyo alifahamika kwa jina la Mama Sawia, kwani alikuwa na binti yake mrembo kabisa aliyeitwa Sawia. Mwanamama huyo alikurupuka kitandani na kushuka chini kisha akatoka nje. Alienda moja kwa moja mpaka sebuleni, katika dirisha akawa anatazama nje. Alishangaa kuona nguo ambazo binti yake Sawia alizifua jana zikiwa zimeanguka chini. Alibaki kujiuliza, ni kwamba zimeangushwa na upepo au? Hakuna majibu. Haraka alielekea chumbani ambapo huwa analala binti yake Sawia. Lakini cha ajabu, alipofika hakumkuta binti. Alishangaa sana na kuanza kumuita Sawia, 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 lakini kimya. Mwanamama huyo alichanganyikiwa na kwenda chumbani kumwamsha mumewe ambaye ndiye Baba Sawia. Baba Sawia, amka, Sawia hayupo. Hata baba huyo alishangaa, hayupo, ameenda wapi? Sijui ameamka, tumtafute mtoto wetu. Basi usingizi uliishia hapo hapo kwa upande wao wote wawili. Waliamka na kuanza kumtafuta binti huyo katika nyumba nzima bila mafanikio yoyote. Baada ya muda kama masaa 3 kupita, mvua ilikata na anga likaanza kupambazuka, kujua kwa mbali kalianza kuchomoza. Tukiachana na huko upande wa pili, palikuwa na gari ambalo lilionekana kuja kwa spidi, kisha likasimama katika ofisi moja kubwa katikati ya mji. Alishuka handsome boy mmoja ambaye alionekana kavalia mavazi yake ya kiofisi. Ni kwamba alikuwa busy akiwahi kazini. Kijana huyo aliingia mpaka mapokezi, lakini mhudumu wa mapokezi akamwambia na akamwita na kumwambia, samahani sana kaka Salim, bosi amesema uende ofisini kwake kabla hajaanza kazi. Kumbe kijana huyo alijulikana kwa jina la Salim. Okay, sawa, haina shida, alijibu Salim. Baada ya kujibu, Salim alielekea ofisini kwake Na kutua vitu vyake ikiwemo simu na begi lake ambalo huwa anatembea nalo, kisha akaelekea ofisini kwa bosi wake. Alipofika ofisini kwa bosi wake, "Hello boss, morning," alisalimia Salimu huku akiwa na furaha na bashasha, kwani alizoeana sana na huyo bosi wake. Lakini cha ajabu, alipomsalimia bosi wake wala hakumjibu. Hata Salimu mwenyewe alishangaa. Ikabidi amuulize, "Vipi bosi, upo sawa?" Aliuliza tena Salimu. Bosi huyo ambaye aliitwa Mr. Johnson akasimama huku akionekana kuwa na hasira sana, akamjibu, "Sitaki salamu yako ya kinafiki, mpumbavu mkubwa wewe. Mimi kukupa cheo katika ofisi yangu leo hii unaniona mpumbavu? Ni kwamba nilikuheshimu sana na kukupenda nikakuchukulia kama rafiki yangu, lakini kwa tabia yako ulionionyesha nadiriki kusema kuwa kuanzia leo sitaki kukuona katika ofisi yangu. Nakupa siku mbili tu uhame katika ile nyumba niliyokupa ya ofisi, na funguo zangu za gari naomba uziache hapa sasa hivi na uondoke. Salimu hakuamini kwa macho yake wala masikio yake kwa kile alichokisikia na alichokiona kutoka kwa bosi wake. Bosi wangu Johnson, ni kweli unachokiongea? Mbona sikuelewi kabisa? Hebu niambie, nini nimekosea au nini ni chanzo? Mbona ghafla sana? Mr. Johnson alipoona Salimu hamuelewi, kwa hasira alimsogelea na kumfukuza kama mbwa mpaka Salimu akajikuta anaangukia nje ya ofisi ya bosi wake huyo. Hakuna aliamini, hata sekretari wao na baadhi ya wafanyakazi wenzao walishangaa sana. Baadhi walienda kumsaidia Salimu kumuinua, kwani alikuwa akilia, hakujua sababu iliyomfanya rafiki yake kipenzi ambaye pia ni bosi wake leo hii amemfukuza kama mbwa mbele za watu. Aisee, hakuamini macho yake. Salimu wetu Salimu, watu walimuweka pembeni kwenye kiti ili kumuuliza nini kimetokea, lakini mara alitoka boss Johnson na kumkuta Salimu akiwa pale nje na wafanyakazi wengine wakimbembeleza, "Wewe bado upo? Nimekwambia utoke katika ofisi yangu, lete funguo za gari yangu, naomba utoke tena, nimegaili na nyumba yangu naitaka leo leo kabla jua halijazama." Alizidi kumfokea Salimu. Mmoja wa wafanyakazi wake walimuuliza bosi wao, "Bosi, kwani nini kimetokea? Mbona nyie ni marafiki wa muda mrefu, ni msaidizi wako hapa ofisini, imekuwaje leo inakuwa hivi?" Mr. Johnson aliwatazama watu hao na kujibu, "Keleleni nyie, hamjui. Sawa, alikuwa rafiki yangu, lakini leo hii ni adui yangu. Siwezi kuwa na rafiki ambaye anamtaka mke wangu. Kwa yote nilomfanyia na kumpa vitu vyangu vyote, lakini leo hii ananifanyia unyama huo.
Ndicho kilichonifanyia hicho, anamtaka mke wangu kipenzi. Watu wote walishtuka, hata Salimu alionyesha kushangaa sana, ni kana kwamba hicho kitu hajawahi kukifanya. Lakini baadhi ya wengine walianza kuamini, kwani waliona bosi kwa jinsi alivyokuwa akimpenda rafiki yake asingeweza kumdhalilisha. Ina maana huenda ni kweli anampenda mkewe. Salimu kwa aibu aliamua kuondoka na kukimbia. Aliona inatosha kwa aibu aliyoipata. Alibaki akilia sana huku akikimbia kama chizi. Hatujui ni kweli anatembea na kweli, anatembea na bosi wa mke wake. Inasadikika na huenda ikawa ni kweli au sio kweli.